Ndiyo, mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, niambie unaitazama Mpenja TV muda huu ukiwa wapi? Sisi tunaendelea kurusha matangazo haya tukiwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, tukitoka kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar kutokea kule Morogoro. Matokeo wanayo wananchi hapa, nitamuuliza matokeo ngapi ngapi. Mimi naitwa Latifa, niko na Gervas John, lakini kabla sija kwenda kuzungumza na mdau wa soka ambaye niko naye kwa siku ya leo, nikwambie habari nzuri za K4S bila kuwasahau Mapembe Lukago. Bana, kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa Mr. nani?
Naitwa Mr. David Kaisile.
David Kaisile.
Ndio.
Huko ndani matokeo imekuwaje?
Huko matokeo bana, hawa tumekula miwa. Miwa mitatu. Ndio.
Miwa mitatu kwa nunge.
Ndio. Kwa nunge.
Hatari. So
Alafu naomba niongezee kidogo kwenye magoli. Unajua kuna magoli alafu kuna goli. Nadhani ile goli la pili la Mayele umeliona. Lile ndo goli, sio magoli.
lile la Aziz.
Yaani ni goli. Yaani yale sio magoli, ni goli goli goli.
Hatari. Walikuwa wanasema AZIZ Ki afunge, AZIZ Ki afunge, AZIZ Ki ni kama amedrop, amefunga lile goli. Unalizungumziaje?
Katika unajua wanaozungumza vile ni watu ambao hawamjui AZIZ Ki. AZIZ Ki sio mtu wa kukurupuka tu kufunga funga. Yaani mtu anaotengeneza mipira ya maana. Nadhani ukiona amefunga, yani ujue ni kwamba yani limetokea tukafunga, lakini uwezo wa kufunga nao. Sijui umenielewa hapo? Ehe, kwa hiyo kwa sababu ndo nadhani mechi ni ya tatu kama sijakosea. Na hilo goli nadhani ndo tumefungua leo. Sasa baada ya hapa kinachofuata mzee ni balaa, ni balaa.
Anafuata ni ZALAN FC.
I say wale huku tutapiga kwa sababu tunapiga goli 4, awamu hii 8.
Walikuwa hapo uwanjani pale wakati mnacheza na Mtibwa, na wao hapo jukwaani walikuwa wanafuatilia ufundi ule.
Ndio. Yaani ZALAN ni wadogo. Yaani ZALAN ni kama Simba tu. Sio nielewa hapo.
Bana, yani ZALAN anafananaje na Simba?
Yaani ZALAN na kiwango cha Simba wanaendana tu. Wewe unakumbuka mechi iliyopita ya Simba na Yanga? Walitangulia kagoli kamoja afu dakika ya mwisho kama upepo.
Unataka kumsaidia?
Sasa anachozungumza yeye anakosea. Anazungumza wale zani wameokota tu huko mtaani mtaani wameletwa huko. Subiria utakuja uone, si mnarudiana? Wameshajua matobo yako sehemu gani waenda kuziba.
Hapana. Wale ni neti.
Utaokota, lazima waziokote hawa.
Utaziba wapi?
Mimi nakwambia lazima waokote.
Yaani wale ZALAN ni neti, imetoboka kila mahali. Yaani ukiziba huku tunapita huku, ukiziba huku tunapita huku.
Lakini ndo mabingwa wale wa kule Sudan.
Sudani mzee, Sudani kule kuna mambo mengi. Kule hamna mpira. Kule ni mbio, watu walali.
Sasa hiyo wanaozungumzia hiyo Sudani wataipiga sawa, tunakubali wanaipiga, lakini unaangalia wakitoka pale waenda wapi? Hawana pa kwenda hawa. Ndege ya mwisho ni hii, wakienda warudi, wanapaki. Tunachukua pasipoti zao tunatunza ndani. Hawana popote pa kwenda hawa.
Unakubali? Mbona kama umeinama macho yako chini?
Mimi sinakwambia anajua, sio kwamba hajui.
Unajua asilimia kubwa si wana Yanga, sio wapiga kelele. Si ni watu ambao ukiwa wanazungumza ujue wanazungumza pointi.
Anajua safari yao.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu timu ambayo tulikuwa tunataka tukutane nayo baada ya ZALAN ni Al Ahly na nini? Na St George.
Wewe.
Ndio maana yake. Al Ahly ambao wanaogopa wamepigwa na katimu wao kwa wala mirungi, ile ni timu ya wala mirungi. Sio umeelewa vizuri? Ile timu ya wala mirungi. Kwa mpira hawezi. Yaani Yanga hii ni zaidi ya Yanga ya msimu ulioisha. Kama msimu ulioisha tulipiga back to back, yani bila kufungwa na kolo lolote mbele. Je, Yanga hii?
Lakini unahesabu hii mechi ya ngapi Yanga haijapoteza?
Hii mechi nahisi ni ya tatu.
Yaani kwa mfululizo ule mechi ya ngapi?
Hii mechi ya ile nahisi ni ya 100 kabisa. Ile ni ya 100. Yaani ya 100. Ile ni ya 100, yani huwezi kuzihesabu mpaka tunasahau yani maana ni back to back yani vurugu. Vurugu.
Kwa hiyo Jumamosi ZALAN atulie.
Yaani atulie kwa sababu ZALAN unajua huko wamekuja kutembea. Na mimi nilikuwa nashauri kama ungechukua kupelekwa hata Mlimani City yani ndo wakawa wameambulia hicho. Kwa sababu lakini kwa Mkapa hapa.
Sasa hawa Zalani.
Kwa Mkapa.
Hawa Zalani ni sawa. Sio wenyewe wanajivunia kwa Zalani kumpiga piga hivi. Lakini unampiga goli ngapi? Yule mwenyewe anaenda na nani? Anapanda si bajaji aenda uwanjani. Waangalie timu za kupiga hiyo bado. Wanahangaika nao 2 si 4 hizi. Hiyo ndio upige 8, 7. Sasa hivi wanaenda dogo.
Zile nne hazitoshi ambazo walizipata.
Kwanza vingechomoa hapa juu, sio nataka uchomoe. Vingechomoa. Na bado vilea sio wanavitunza hotelini wao hawa. Sasa kama mtu unakatunza hotelini wewe mwenyewe, unakalipia chakula wewe mwenyewe.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Si lazima ukafunge, funge unavyotaka.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga tunatoa dozi kulingana na mgonjwa ana hali gani. Sio umeelewa vizuri? Huwezi ukampa mtu dozi ya goli 8 wakati mtu unaona bado kidogo uhai upo. Unampa goli 4. Akija na kielele unamuongeza. Akipiga kete unampa. Sio umeelewa vizuri?
Hawa waendi popote, mimi nakwambia. Niamini mimi.
Alafu mimi nikwambie saizi kitu kimoja. Tuwe makini sana, si wale watu weupe. Kama ukutana na mtu mweupe uwe makini sana. Mshauri, mwambie awe makini kwa sababu sasa hivi Simba wanataratara, wanatafuta kocha.
Sasa hivi wapo wako na Mgunda kwa muda. Lakini wanatafuta mtu mweupe. Kwa hiyo kutana hata na mdada mweupe wanapita naye. Anakuwa kocha.
Ni kweli.
Haya maneno bana, ni maneno tu haya.
Na kueleza kabisa, yani kuwa makini.
Mgunda ni mdogo.
Yanga hawaeleweki, eti Yanga samahani. Simba hawaeleweki.
Umesikia?
Simba hawaeleweki mpaka sasa hivi wamepoteana.
Na wanacheza na Tanzania Prison.
Blaza, wale askari magereza.
Sasa wale.
Askari magereza, subiri, askari magereza wana mafunzo. Wale watu wana mafunzo. Hii mambo ya leta mzungu, leta mzungu, mzungu ambaye hajui shida.
Sasa Prison unafahamu Prison anafunga nani ndugu yangu? Anafunga Simba. Prison tunamnusuru sisi asiende ashuke daraja, tunamrudisha tena huku juu anakaa vizuri. Tunawao ni wa kwetu sisi, watu tunawalea sisi.
Alafu kiuhalisia, ngoja nimalizie kitu kimoja.
Huu mjadala ni mrefu.
Hivi kwa timu kama Simba inaweza ikafikia hatua kwenye kutafuta kocha wakaanza kuhangaika hivyo mpaka uchue kocha Costi.
Hauwezi kuhangaika. Sisi hatuhangaiki. Hii timu ni kubwa sana. Huwezi kuhangaika kutafuta kocha.
Hivi kwa kama kocha hamna, kwani usimchukue hata Boko?
Sisi tunaangalia CV za kocha.
Make Boko mdu wake anafaa kuwa kocha. Chukua Boko weka pale, mnamaliza kazi, uongo. Sasa mnahangaika mambo mengi. Mgunda amemtoa Tanga huko kuja kumpotezea muda na timu mbovu.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wadau wa soka. Uliniambia unaitwa
Mr. David Kaisile.
Mr. David Kasile.
Deus Kaisire.
Ah, ndio maana nikasema mnafanana nyie.
Ni Kaisire.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, nilikuwa na Deus pamoja na David Kaisile, watu wazito sana wanatokea kule mkoani Mwanza. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Gervas John. Tumehakikisha tunakatia matangazo haya kwa ubora wa hali ya juu. Mpaka wakati mwingine, Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.